Hivyo tunaanza maisha mapya. Ni kama vile wewe unapookoka ndio unaanza na wewe kuhesabu maisha yako, kusema leo nimezaliwa upya, leo nimezaliwa. Maana yake ndio unasema this is my first birthday, ndio siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kipya. Lakini alipokuwa anawaelezea, kuna vitu alisema tuzingatie, wana wa Israeli wazingatie kuhusu huyu kondoo. Mtumishi, ni vitu gani alivyoongelea kuhusu huyu kondoo?
Kwanza Mungu anampa maelekezo Musa, na ili Musa aweze kuwapa wana wa Israeli hayo maelekezo juu ya ulaji wa huyu kondoo na juu ya uteuzi wa huyu kondoo. Lakini kigezo mojawapo ambacho Mungu anamwambia Musa awaambie wana wa Israeli, anasema huyu kondoo ni lazima awe hana ila. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho Mungu anawaambia wana wa Israeli wafanye, anasema huyu kondoo lazima awe ni kondoo mume wa mwaka mmoja. Kwa hiyo lazima awe mume, lakini kitu cha pili awe ni mume wa mwaka mmoja. Lakini anaongeza kitu cha tatu ya kwamba ikiwa hatuna kondoo, ni kondoo ama mbuzi. Kwa hiyo anaweza akawa ni mwana kondoo au ni mwana mbuzi. Mungu anawapa hizo option kwa ajili ya huyu kondoo ambaye anatakiwa achaguliwe kwa ajili ya sadaka.
Amen. Mtumishi, vana vile tunavipata Kutoka 12 mstari wa 5 ambayo inasema mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Kwa hiyo ilikuwa sio kwamba vile unaingia tu kwenye mifugo unachukua kondoo yoyote yule. Hapana, kulikuwa na vigezo kuhusu huyu kondoo. Haleluya. Now, ukishamchukua huyu kondoo ulikuwa unatakiwa ukae naye mpaka siku ya 14. Kwa hiyo sio kwamba vile ulikuwa unamchukua na siku hiyo hiyo ulikuwa unachinja. Hapana, ulikuwa unasubiria mpaka siku ya 14. Na pia kuna kitu anachokuja kuelezea. Ungesoma mstari wa 6, mtumishi.
Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote na mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
Haleluya. Ukiangalia huyu kondoo sio kwamba alikuwa anachinjwa muda wote, unaweza ukaja asubuhi ndio unachinja. Hapana, alisema achinjwe saa ngapi? Muda wa jioni. Kwanza tumeona alikuwa anatakiwa awe hana hila, awe wa kiume na pia awe aidha wa mwanakondoo au mbuzi. Kitu cha tatu, wakati wa kuchinja alikuwa anachinjwa jioni. Nao kuna kitu anawapa maelekezo kwenye mstari wa 7, anasema hivi
Nao watatwaa baadhi ya damu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga za uchungu.
Haleluya. Nao tunapoangalia hapa anasema hivi, mtachukua damu. Na ili damu kuna kitu anawaelezea mtafanya na hii damu. Hebu ruka uende kwenye mstari wa 13.
Mstari wa 13, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoingia nchi ya Misri.
Haleluya. Na pigo la 10 lilikuwa linahusiana na vifo za wazaliwa wa kwanza wa Misri. Na Mungu anasema hivi, mtachukua hii damu. Ukishachukua hii damu utaenda kuipaka kizingiti cha juu na pia kwenye miimo miwili ya milango. Anasema hii itakuwa ishara. Malaika atakapopita katikati yenu, atakapoona damu kwenye milango yenu, atapita, hakutokuwa na kifo ndani ya hiyo nyumba. Ndio ikawa ishara. Tunapoongelea ishara kwa Kiingereza inasema it's a sign, it's a token. Ishara kwa namna nyingine tunaweza tukatoa mfano kwamba hivi, kama unataka kuenda Dar es Salaam kwa kusafiri na ndege ya Air Tanzania, unatakiwa ununue tiketi. Unapofika pale airport, Unatakiwa waoneshe ile tiketi ndio waweze kukuruhusu uingie kwenye ndege uweze kusafiri. Kwa maana nyingine inaweza tukasema ticket inaweza ikafananishwa pia na token, na pia inaweza ikawa ishara kuonesha wewe umeshalipia. Kama wewe nenda tu ujaribu, uende pale na milioni 20 yako, haujakata tiketi, alafu ufike pale useme ninataka na mimi niende Dar es Salaam nipande ndege, hawatakuruhusu hata kama utaenda na bilioni pale. Wanachokitaka, wanataka ile ishara inayoonyesha tayari umeshalipia. Na hapa Biblia inasema itakuwa ishara, itakuwa a token. Kwa hiyo malaika wakati anapita usiku ule, alikuwa akiona damu, alikuwa anajua kabisa hapa pana wana wa Israel, pana Wayahudi. Kama wao ungesema hivi, mbona mimi nafahamika kwa jamii ya Wayahudi, mimi ni mzee kabisa, hakuna hata kikao wanakaa bila mimi, mimi sitoweka, si mbona nafahamika. Malaika angeingia na pangekuwa na pigo ndani ya familia hiyo, kwa sababu maelekezo na masharti alikuwa hivyo, mpaka nitakapoona damu ndio nitapita. Haleluya! Kwa hiyo tunapoongelea ishara, hauwezi ishara ukaibadilisha na kitu kingine chochote kile. Hata Musa mwenyewe, hata Haruni mwenyewe, kwenye nyumba waliokuwa kwenye huu usiku, nayo ilikuwa na ishara ya damu. Na wao hawakusema kwa vile Musa angesema na mimi si mimi ndo nabii wa Mungu. Na Musa na Haruni angesema mimi ndo msemaji wa nabii wa Mungu, ninafahamika, hata Mungu ananitambua kwa sababu yeye Mungu mwenyewe ndo aliyonichagua. Lakini Biblia inasema itakuwa ishara. Kwa hiyo ingetokea mtu angeweka kwa kusema mimi ninafahamika, mimi niko hivi, vile vile malaika angepita kwenye hiyo nyumba na kwenyewe kungekuwa na pigo. Amen. Amen. Nao anasema kwenye mstari wa 14, soma mstari wa 14 mtumishi.
Mstari wa 14, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
Amen. Mara nyingi tumeona hata kwenye jamii, hata kwenye taifa, kuna muda tunakuwa na sikukuu ya Pasaka. Hii ndo chanzo cha ile sikukuu. Vilianzia wapi? Tunaposema Pasaka, Pasaka. Tunaposema Pasaka ni nini? Ndio tunaikuta hapa, ikiwa amri ya kwanza Mungu aliyowapa wana wa Israel. Now, tuendelee kusoma kuanzia mstari wa 21 hadi wa 31 wa Kutoka 12, mtumishi.
Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo, mkalichovye katika ile damu iliyo bakurini, na kukipa kizingiti cha juu, na mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyowaahidi, ndipo mtakapoushika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akazitoa nyumba zetu, hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyowaamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya.
Haleluya. Hapo ndo tumeona kwenye mstari wa 21 kwamba Pasaka, chanzo cha Pasaka. Mara nyingi tunasema ni kuna sikukuu ya Pasaka. Ukifika mwezi aidha wa 3 wa 4 tunakuwa na sikukuu ya Pasaka kama taifa. Hii ndio chanzo cha hii sikukuu. Tunakuwa tunakumbuka namna Mungu alivyowaokoa, alivyowafanyia muujiza wana wa Israeli wakati wanatoka Misri. Na pia tuliona kabisa Anasisitiza kwa msisitizo mkubwa kwamba yeye atakapoona damu ndo atapita. Kwa kumalizia, mtumishi, muda umeenda.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hichi ndo kitu cha msingi ambacho Mungu ametaka ujifunze jioni ya leo. Uwe na wakati mwema.
Msikilizaji wa Baraka FM, huyo ni Mwalimu Makonese, umemsikiliza kwa uzuri sana. Unaweza ukamtafuta kupitia namba yake ambayo ni 0762497231, 0762497231. Mtafute kwa mawasiliano zaidi ili uweze